OpoaTV, sauti ya wote.
Kwa jina naitwa Rajabu Mshimbe Tupa, najihusisha na biashara ya skrepa, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Wateja sisi hususa huwa tukiweka mzani, mteja anajua tayari hapo wananunua mali za design hiyo, kwa sababu 90% wanaangalia mzani.
Okay.
Akishaona mzani anajua tayari hapa wananunua biashara hiyo ya skrepa, kwa sababu mizani kama hii inatumika katika wanunua skrepa.
Ndiyo. Na kuhusu mazingira umejipangeje kuyatunza kuhakikisha kwamba unaondoa kero dhidi ya majirani wanaokuzunguka?
Mazingira kwa mpaka sasa ni nataka niandae nikitoa mzigo nataka niandae fence. Nimeshanunua tayari mbao na kila kitu na bati nimesha nataka nizungushe uzio.
Ndiyo. Ikitokea kwamba zile mali ulizozinunua zimeibiwa, wewe unatoaje ushirikiano dhidi ya yule anayedai kaibiwa?
Hususa huwa tunajitahidi sana, unaangalia na mtu aliyeleta, kwa sababu sasa hivi tuko katika wakati mgumu, hususa huu ni mwezi wa kwanza huu na wa pili, inakuwa kuwa makini sana kuangalia, hususa wakati mwingine tunaangalia, unamuuliza wewe unakaa wapi, unajitahidi sana angalau ukajua anakokaa anakotokea.
Ndiyo.
Ila kama unaona kama usumbufu, unamwambia nenda tu na mzigo wako, kuepukana na mambo ambayo sio lazima sana, kwa sababu ni kweli kuna mizigo mingine unaweza kuwa mtu mkubwa, na hususan wale watu wakubwa wazima ndio wanaiba sana, sio hata watoto, kwa sababu 90% watu wamejijengea, watoto ndio wanaiba, lakini sio kivile.
Aha. Ndiyo.
Watoto hawaibi, wanachukua sana sana mizigo wanayoleta watoto ni ya ajabu ajabu sana, mepesi mepesi, lakini wakubwa ndio wanaleta mizigo ambayo inaweza kuonekana ni ya wizi 90%.
Mhm.
Hii kwanza tu sasa lazima uongozi ujue, kwa sababu hizi kazi lazima uongozi unajua kila kitu.
Ndiyo.
Huwezi ukaanzisha biashara pasipokuwa na nani, kwa sababu unaweza ukajikuta umepata jamu, watu wanashindwa kusaidia kwa sababu hawakutambui. Lazima ujitahidi sana uongozi wajue yani.
Ndiyo, wewe hapa ni mfanyabiashara, unaweza ukakuta labda nyumbani sio hapa. Ikitokea katika eneo lako la kazi tatizo likatokea, hususan msiba, wewe unashirikije au haushiriki kwa sababu sio nzengo yako?
Kwa sababu kwanza kwa sisi Waislamu tunaambiwa ukionekana imetokea msiba, kumzika binadamu ni ibada. Mwenyezi Mungu katamka vile. Unapoenda kumstiri mwenzio, ina maana mimi nikisikia msiba lazima niende, kwa sababu mimi kwanza hapo hata kama sio nzengo yangu, nikiona kuna msiba lazima niende, kwa sababu na katika eneo ninalofanyia kazi ni zengo yenyewe hiyo.
Ndiyo.
Mimi najitahidi sana kuwasia hususa watoto wadogo wakubwa, hata kama ni watoto najitahidi sana kuwaambia jamani, hata kama ni mtoto, hata kama ni mama yako muombe, hata kama ni mdogo wako unataka kuchukua mali yake, jitahidi umuombe. Usichukue bila ridhaa ya mwenyewe, jitahidi sana kumuomba. Hususa ni hawa watu ambao wanaingia rodi. Mimi kama mimi najitahidi sana kuwashauri wajitahidi sana kuwa makini. Wanakutana na mambo mengi sawa, lakini unapokuwa umeenda jalalani, kwa sababu wanaingia kwenye madampo, ujitahidi sasa angalau kufanyaje, kuchukua vitu ambavyo haviwezekaniki kabisa, hususa kama liko karibu na mji wa mtu, jitahidi basi kumuuliza muhusika kwamba vipi hiki kinaweza kinafaa, naweza nikakichukua. Najitahidi sana kuwalingania hivyo. Faida sasa hivi soko ni gumu sana kwa kifupi.
Ndiyo.
Mpaka unavyoona hapa sasa hivi soko yani halieleweki kabisa.
Ndiyo.
Yaani soko halijakaa vizuri. Soko sana sana huo mwezi wa kwanza huu huwa linakuwa haliko vizuri. Haliko vizuri kabisa yani. Kwa sababu 90% hao wenye maviwanda wanaendaga kula sikukuu. Ina maana sasa sana sana labda mwezi wa tatu ndio soko inaweza liko vizuri. Kwa mfano kuna kipindi fulani kwa naona wanakuwa wanakuja Wanyarwanda kuja kuchukua skrepa huko. Wanyarwanda ndio walikuwa wanachocheza sana viwanda vyetu vya Tanzania kununua bei, la nasi unaweza kupeleka mzigo kama vile umpeleka si manini, wananunua wanavyotaka. Lakini Mnyarwanda anakuja, anatoka nchi za nje anakuja kuchukua hapa kwa bei kubwa. Wale ndio walikuwa wanatusaidia sana tofauti na viwanda vyetu vya Tanzania.
Ndiyo. Na kama ni mtu yuko mbali, ana bidhaa kama ya scraper, plastiki, anakupateje wewe hapa?
Naam.
Una mawasiliano yoyote au kwenye mitandao ya kijamii unapatikana?
Hamna.
Yaani tu sasa kwa kifupi, kwa sisi ambao bado hatujawa na mitaji ya mikubwa, hivyo hivyo kama nilivyoeleza mara ya kwanza, mtu akiona mzana analeta mzigo, wengine tunatumia majina kwa sababu uaminifu ni mtaji. Kwa mfano kama leo kuna mtu ameniletea mzigo tena, na nina siku nyingi ananiletea mzigo, mimi sijawahi kumuona, ila ananiletea mzigo, nafanya biashara, nikishamaliza kupima namtumia pesa yake. Kinachotakiwa wafanya biashara wenzangu, tujitahidi kuwa waaminifu. Uaminifu kwanza ni mtaji. Hata kama ni mteja, jina langu mimi kama ninavyosema hapa, kuna mtu ananiletea mzigo lakini sijajua nani amempelekea taarifa, anatoka makazi huko, sijawahi kumuona. Leo hii amenitumia mzigo, jana amenitumia mzigo, nimeupima, nimemtumia hela yake, na zile kilo zinapotoka anamtumia zile zile. Sisi inabidi tutumie watu kwa sababu kwanza vibali tu ya kusafirishia ni kazi ina milioni 10. Ina maana inabidi sasa tufanye kazi kwa watu. Kwa hiyo ukipata kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Na kuhusu hizi kazi zenu, mna umoja wenu kama ilivyo kwa waendesha bodaboda, unakuta wana umoja wa mabodaboda sijui nini nini. Kwa upande wenu nyewe wauza vyuma chakavu, mna umoja au kila mmoja anafanya biashara kulingana na mazingira yake na sheria zake na utaratibu wake?
Kwa kweli kuna baadhi maeneo mengine wana umoja, lakini kwa sisi hapa Mongolo hatuna umoja. Mtaa wa Mongolo hapa hatuna umoja, sababu kila mtu anaishi anavyojua yeye mwenyewe. Mimi hapa najihusisha na biashara ya skrepa, plastiki, mabomba, LD. Mteja popote pale ulipo, mimi napatikana kama mjini, mkoa wa Shinyanga, mtaa wa Mongolo. Nashukuru sana kututembelea OpoaTV kwa kutuonyesha ushirikiano na kutupa nguvu ya kufanya kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Ngereja Mboje, mkazi wa Kahama, mtaa wa Nyihogo, kata ya Nyihogo. Najishughulisha na utafutaji, yani ukusanyaji wa maplastiki machakavu haya. Nayakusanya vijijini kule kwa bei ndogo ndogo, na mimi nikifika hapa kwa huyu mnunuzi, na mimi najaribu kupata kidogo angalau cha kufika kinywani.
Ndiyo, ni changamoto gani unazipata unapokuja kuwauzia hawa wanaonunua hii bidhaa ambayo unaikusanya kutoka kijijini?
Changamoto ninazozipata, changamoto zipo nyingi. Sana sana ni kushuka kwa bei. Haya masoko yetu haya hayaeleweki. Mwezi fulani unanunua bei kadhaa, mwezi fulani unakuta bei imeshuka. Yani sisi changamoto yetu kubwa ni kushuka kwa bei.
Kuna tuhuma ambazo wanawatuhumu hawa wanaonunua vyuma chakavu kwamba kuna baadhi yenu ambao mnaibaga vitu huko mnakuja kuwauzia. Kwa upande wako hii imekaeje?
Siwezi kulikataa na wala siwezi kulipinga, kwa sababu hii kazi tunaifanya ni wengi. Umeona? Kuna wengine kweli wanaenda wanapitia mabati, mavyombo ya watu, yani vitu vingi vilivyoko majumbani, ili mradi waje wapime wauze. Ila mimi kwa hiyo kazi mimi huwa najishughulisha yani kwa jinsi ninavyoyakusanya mimi ni tofauti kabisa na hao wenzangu hawa. Ina maana mimi huwa natafuta yale mabovu mabovu. Umeona? Tena wananiletea wao wenyewe wazazi. Nipende tu kuwashukuru OpoaTV kwa kututembelea na kujua uwepo wetu, kwamba nashukuru wametujua kwamba na sisi wajasiriamali wadogo wadogo tunaojishughulisha na utafutaji wa maplastiki, mavyuma haya, wametambua uwepo wetu. Pende kuwashukuru sana, niwaombe tena karibuni tena kwa siku nyingine au kwa mahojiano mengine kama haya.
Kwa jina naitwa Mama Kababu. Nimekuja kununua material kwenye karakana hii. Mimi ni fundi majiko. Changamoto tunayoipata hapa, pengine tunakuta material labda machache, kama nondo tunazowekea kwenye majiko ni chache. Maana material yetu tunayokuja kununua hapa yako juu sana. Mimi nilikuwa naomba labda kampuni ambao wananunua haya material wapunguze bei kidogo, na sisi tuwe tunachukulia bei nafuu. Tunashukuru OpoaTV kwa kutembelea. Karibuni Mongolo, tunawapenda.
OpoaTV, sauti ya wote.